Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Jioni ya leo tumeleta habari za Yesu Kristo Mnazareti. Kwa watu usionijua kwa majina yangu, ninaitwa Mwinjilisti Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Unahitaji kunifuatilia YouTube, basi unaweza ukaandika Injili ya utakaso na kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tuko mahali hapa kukumbushana safari ya mbinguni. Tuko mahali hapa kuambizana, kutengeneza njia, maana hatujui saa wala tarehe tutaondoka lini. Inabidi tujitakase sana, tutafakari. Leo na kesho tutaondoka, biashara tutaziacha, kila kitu tutakiacha. Lakini ndugu zangu, kwamba tafakari, mwisho wako ni wapi? Ulitoka wapi na unaenda wapi? Na huko unakokwenda kuna nini? Kuna uzima, kuna moto. Mimi na wewe hatujui. Kikubwa ni kwamba kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuombe mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tuna kila sababu ya kusema asante Bwana. Tuna kila sababu ya kujikabidhi mikononi mwako jioni ya leo. Tunahitaji Baba utufungue macho ya rohoni na masikio ya rohoni, mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, bali uwezo wako kwa Roho Mtakatifu ukashuke, utuwezeshe na kutupigania, kila nguvu za giza zishindwe. Bwana Yesu, shuka kwa watoto wako, uwabariki na kuwapigania siku zote za maisha yao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Watu wa Mungu, jioni ya leo tumeleta ujumbe wa neno la Yesu Kristo. Kwa mtu ambaye yuko rohoni atapenda Injili. Kwa mtu ambaye yuko mwilini ataichukia Injili, kwa sababu tu anaona kwamba hapa duniani yeye amemaliza, dunia ni ya kwake, maisha aliyonayo ni basi. Hajui ya kuwa iko siku na sana tarehe tusiyotarajia tutaondoka. Hajali tutakuwa kwenye gari, hajali utakuwa kwenye biashara, kidogo tu unaondoka. Ndugu yangu, unaendaje mbinguni? Mbinguni unaendaje? Maana Mungu achukia mtu mwenye kiburi, mwenye majivuno, asiyeipenda kazi ya Mungu, asiyekuwa na unyenyekevu. Mungu anataka tushuke chini alafu yeye awe juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wa Mungu, tunafungua maandiko. Kichwa cha somo kinaitwa mwana mwenye hekima. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mimi na wewe hatuelewi tuko katika mzigo upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tunakwenda kusoma katika Mithali 10.
Nchini Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0753280469 au 0699266371. Pata suluhisho la maradhi
Haleluya, haleluya.
Kila kona Tanzania. Tengeneza na kuuza dawa za kisuna na asili ni Ijue Firdaus Herbal Medicine chini ya tabibu mkuu Karimu Mustafa. Sasa wanakukaribisha huduma ya dawa zao popote ulipo Tanzania. Ijue Firdaus ni kuletea dawa
Mithali sura ya 10 mstari wa kwanza
ganzi, vichomi, kichwa kuuma, kipanda uso, kiharusi, kupinda mgongo.
mpaka wa 3. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Hazina ya uovu haifaidi kitu, bali haki huondoa mauti.
Vitu vibaya usingizini.
Ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Pia maandiko yanatuambia mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Tutakapotenda dhambi, sisi ni baba yetu au mama yetu atakuwa Lusifa, kwa sababu tunakwenda kinyume, kwa sababu tunafanya mambo ya mwili. Ndio maana Biblia inasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, ukivaa mavazi mabaya, wewe ni mtoto wa Lusifa. Utakapotenda mambo mabaya, wewe ni mtoto wa Lusifa, kwa sababu unaongozwa na mwili wala sio Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapofanya mapenzi ya Mungu utamfurahisha Baba wa mbinguni. Mtoto akiwa na hekima nyumbani, utaona wazazi wanampenda sana yule mtoto, watanunua zawadi. Lakini mtoto akiwa mkaidi, unaona mzazi hata hana muda na huyo mtoto, kwa sababu ana kiburi. Akiambiwa kufanya kazi hafanyi, akiambiwa fanya hivi. Na Mungu hivyo hivyo anachukia pale sisi tutakapokuwa tunafanya kazi zetu, tunashindwa kumtii Mungu, tunashindwa kunyenyekea. Maisha yetu yote hatujui ibada ni nini. Dhambi iko ndani yetu, tunaua, tunaloga, tunawaendea watu kwa waganga. Mungu anachukizwa na hayo mambo. Tumia nguvu jina la Yesu tu, usitumie waganga wa kienyeji ndani ya biashara yako. Yuko Mungu aliyekuumba na anakujua zaidi kuliko mwanadamu anavyofikiria. Ukiliitia jina la Yesu Kristo, biashara yako itaenda vizuri. Ukiitia jina la Yesu Kristo kwenye gari lako, ajali hakuna. Kwenye bodaboda ajali hakuna, kwa sababu wewe ni mwana mwenye hekima. Utamfurahisha baba yako wa mbinguni, utamfurahisha na wazazi wako. Lakini ukiwa mwana mpumbavu, hivyo utamfurahisha shetani tu. Hivyo leo watu unakuta wanavaa mavazi mabaya yasiyositiri mili zao, wananyoa vibaya, wakijua kuwa wanamfurahisha Baba wa mbinguni. Wanajua kwamba wenda Mungu anafurahishwa na hizo nywele za bandia, anafurahishwa na kucha za bandia, anafurahishwa na kimini. Kumbe ni hapana. Tulitoka tumboni mwa mama zetu hatukuwa na kucha za bandia. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Utakapoutunza mwili wako na kusitiri mwili wako kwa kuvaa mavazi ya kufunika mwili wako, maandiko yanasema mwanamke na asivae mavazi yampasayo mwanaume. Kwa hiyo Biblia hiyo aliandika nani? Mchungaji? Hakuna. Kwa hiyo mwana mwenye hekima mfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mwewe mzazi, utakapomlea mtoto wako malezi machafu ni hasara kwako, sio kwa jirani. Utakapomlea kwa kuvaa masuruali, kwa kuvaa kutuvimini, anatukana, unaona kawaida, anacheza nyimbo hizi za dunia, unapiga makofi, ni hasara kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unaanza kusema eti mwanangu amebadilika, mwanangu amebadilika kabisa kabisa. Umembadilisha wewe tokea utotoni, unamvalisha kimini, unamvalisha pensi, unamvalisha sijui suruali. Leo unataka abadilike, anaanzaje?
Inaondoa uvimbe kwa haraka,
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
inaondoa zote mwilini.
Ngoja anza kuvuta bangi, ngoja anza kufanya matendo mabaya, ndipo utakapojua kwamba kumbe mtoto nimemharibu mimi.
Inatibu kutokwa na upele mwilini.
Yawezekana uko mahali hapa unajiuliza kuna nini?
Ijue yote nchini.
Maisha yako yote ni utumwa, uko bize bize bize, hujui shida shida, kile unachofanya hakifanikiwi, kwa maana imani haiko ndani yako, na wala Baba wa mbinguni humfurahishi chochote.
Zaidi tupigie 28 Pata suluhisho la maradhi
Ukipata pesa kwa waganga wa kienyeji, ukipata pesa ni kwenye uasherati na uzinzi, ukipata pesa ni wewe kwenye mafuta na maji, mitume na manabii ni wako. Jina la Yesu Kristo la kweli umeliacha.
Kisura na
Hivyo huwezi kumfurahisha Baba wa mbinguni kama utaenda kwa waganga wa kienyeji. Yesu alisulubiwa msalabani ili kwamba tupate wokovu. Hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa kama jina la Yesu Kristo.
Syrup ni dawa bora inayotibu
Ni wewe Ngoja siku ikifika, huyo makata hata kusaidia chochote, huyo kimbunga utaenda naye popote, isipokuwa ni lile ziwa la moto, jehanamu halisi, utasimama na mapepo yote. Haleluya! Tumia jina la Yesu Kristo. Mungu aliyekupa biashara umemsahau. Pumzi ulionayo hii, hivi Mungu anaweza kukuacha tumboni mwa mama yako miezi 9 amekuweka, leo anaweza kuruhusu wewe ufe? Kwa nini umemsahau Mungu? Umewaendea waganga wa kienyeji, mitume na manabii, mafuta na maji ni yako. Hutaki kusikia injili ya kweli, unaamini mafuta ndio Mungu wako, unaamini mganga chimkavu
Haja kubwa kutoka bila mpangilio na maumivu makali
kwamba nikipewa chale moja na wao wanakudanganya, ndugu yangu njoo na kutwanga chale moja, utauza wewe, utauza, yani utauza.
sukari inatibu matatizo ya
We acha tu.
haswa Tripona Syrup. Dawa hii inatibu kifua cha inatibu mafua sugu na mafua ya
Kwa hiyo unajikuta unatembea na hirizi, hirizi iko kiunoni, hirizi iko kwenye mkono.
ya
Umemsahau Mungu anayekupa pumzi.
kaswende baridi,
Hebu jiulize, ni wangapi wako hospitali leo?
nguvu ya ajabu
Umemsahau Mungu. Unakuta kwamba leo hata kwenye vyombo vyenye moto tumeweka mahirizi,
mwili, inaondoa sumu za aina zote.
ndio yanatuendesha.
Syrup ni dawa bora inayotibu ugonjwa inatibu
Yaani mtu yoyote atakapotumia mali ya shetani, yeye ni mama yule yule, mama yake ni yule mpumbavu shetani.
na mikoa yote nchini.
Mwana mwenye hekima mfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Utakapokuwa unatumia mali ya shetani, wewe ni mzigo wa shetani. Utakapotumia mafuta na maji, wewe ni mzigo wa shetani.
6 300.
Usije ukafikiri kwamba Mungu anakuona.
Inayokusumbua
Usije ukafikiri kwamba Mungu anafurahishwa na hayo. Tunapoomba Yesu ataleta wateja tu. Shida iko wapi?
kwa Watanzania.
Lakini leo unahangaika na hirizi, mwisho umeenda kuanguka ukapata ajali. Haya sasa, wenzako wanauza, unaanza kusema fulani anatumia dawa, anatumia jina la Yesu. Hakuna aliyemtumikia Yesu, Yesu akamwacha. Ni sisi kuona kiburi, mama yetu amekuwa yule yule shetani. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Yawezekana una viwanda, una makampuni, lakini Yesu ndani yako hayupo. Unategemea mafuta na keki za upako, stiri waya za upako, jiki za upako, sijui ndizi za upako, kila kitu cha upako. Zambi, hakuna mtu anayekwambia acha zambi. Mke mmoja, mume mmoja, mpaka kifo. Hakuna mtu anayekwambia hivyo. Anakwambia oa tu. Wewe ukiwa na wanawake 20, 70, 80, Mungu anapenda hao. Unajua kuwatunza? Unawatunza? Kwa hiyo nakuta kwamba tuko ndani ya nani, dhambi ni yetu. Hatutaki kuacha dhambi. Neno dhambi kwa waganga tunaenda. Wawezaje kumcha Mungu huku na kwenda kwa waganga wa kienyeji? Unapigwa 6 6 666. Siku ukifa ndo utajua unaelekea kwa Mungu ama kwa shetani. Maana Mungu hapendezwi na mambo ya kuchafua chafua mili. Bwana Yesu asifiwe. Leo hakuna mtu anayekwambia mama vaa vizuri, kijana vaa vizuri. Watakwambia tu wewe nyoa kiduku, vaa hivyo hivyo kiduku, hicho kiduku chako, nyoa, vaa mlege. Haya, Mungu anapendezwa na hicho kitu. Leo nywele tunanyoa, mwingine anaanza kukwambia mimi nataka ninyoe kama msanii fulani. Unamjua? Unamjua? Leo nywele zimekuwa kama kijogoo, kiduku kimesimama kichwani kama upanga, lakini hakuna mtu anayekwambia ni dhambi. Na wanaume wanasokota nywele, na wao wanasokota, na wao wanavaa siji mapambo ya Yezebeli, mama wa makahaba. Alafu anaanza kusema sasa, huu ndo ujana, huu ndo ujana, tunakwenda na wakati. Wakati gani suruali inazovaliwa magotini? Kwani huwezi kuvaa suruali vizuri? Na ukivaa suruali vizuri huwezi kuonekana mwanadamu. Sababu ya kwamba tunadanganywa. Dhambi, acha dhambi. Pendo, acha dhambi.
Yesu asifiwe. Haleluya. Nani nimeambiwa saa hizi wewe acha. Kijana unavyoonyoa hivi kama mwanafunzi ni mshamba. Yaani wewe ni mshamba ukivaa bila mrege. Kwa hiyo huo mrege ndio unakupeleka wapi wewe? Unakuta mtu anavaa mrege kwa sababu amfurahishi Baba wa mbinguni. Nguo ya ndani inaonekana nje na yenyewe haijafuliwa, inanuka mikojo. Haya, anajiona eti yeye yuko sawa. Wawezaje kumfurahisha Baba wa mbinguni? Suruali ya ndani na ramani ya mikojo. Mungu anataka tuwe watakatifu. Hirizi haikupeleki popote. Mwana mwenye hekima mfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Endelea kuvaa kimini, unachafua uzao wako, mapaja yako nje. Mwana mwenye hekima mfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Walivyokulea wazazi wako hivyo hivyo unakwenda na dunia. Ikatae dunia na mambo yaliyomo, maana Yesu Kristo hafanani na hayo mambo. Unasema Yesu, nataka nifanane na wewe. Yesu, nataka nifanane na wewe. Huko naomba madhabahuni, kimini ni wewe. Haya, suruhu mshati kikwapa kiko nje. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mungu toka lini ulimuona ana kimini? Ulimwona toka lini ana kimini? Mpaka unamuita ukiwa mchafu, mwili uko mchafu. Nani anayekwambia dhambi? Ili ubarikiwe mpendwa wangu, vaa vizuri ili ubarikiwe. Tubu dhambi kumaanisha kuacha, ili uyashinde magonjwa, ili uishinde kansa, ili ushinde kisukari. Ubadilika, achana na michanganyo mama, achana na michanganyo baba. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Yesu akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu hapa tuangalia maisha yetu yote. Hakuna ambaye anamtafuta Mungu katika roho na kweli. Maisha yako yote uko utumwani. Maisha yako yote uko kwenye dhambi. Maisha yako yote unatukana, unaroga wenzio wasiuze. Wewe ni nani? Unawafungia watoto wa wenzio wafanye mitihani. Wewe ni nani? Sasa huo uchawi wako, yuko Yesu ambaye ni mchawi, ambaye ya siku ya mwisho atajua kukufinyanga. Unawatega wenzio wapate ajali. Wewe ni nani? Mwana mwenye hekima mfurahisha babaye. Maana yake mwenye hekima utapenda mwenzio avuze, mwenzio abarikiwe, watoto wake wafaulu mitihani, ndoa ya mwenzako isonge mbele. Wewe utakuwa mwana mwenye hekima, lakini utakuwa ambapo utafanya mapenzi ya shetani, wewe utakuwa ambaye ni mpumbavu. Mwana mwenye hekima mfurahisha mama babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Utakapowaroga wenzio, unaongea kwenye biashara ya mwenzio eti asiuze, eti unamwendea kwa mganga eti asifanikiwe. Ngoja nikwambie dada yangu, ngoja nikwambie baba yangu, siku na saa usiyoijua utalia kilio cha kusaga meno. Hiyo siku ndipo utatubu, lakini utakuwa umechelewa. Acha kuloga wenzio, acha kuwa na wivu. Hebu mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Inaleta waathirika na masturbation
Kuna watu wana roho ya kutu.
Firdausi
Shetani waga hafanikiwi, ana roho mbaya.
maumivu makali ya kizazi,
Utaki kuona mwenzio anainuliwa,
viumi vinavyoambatana
roho imekutoka.
mshale katika
Hata leo hapo unakuta mwingine akibeba mteja mara ya kwanza, ya pili, mwenzake anakasirika. Kwani wewe umeshindwaje kuomba? Omba.
sukari ya kupanda
Unaanza, halafu huyu jamaa na ilizi, huyu jamaa huyu chau kama nini? Yaani wao abiria wameshuka kwenye gari kapakiza mara ya kwanza, ya pili, yaani sisi tumekaa.
na
Tabia yako badilika, acha roho mbaya, acha roho mbaya.
Firdausi UTI moto na baridi
Yaani ukiona mwenzio anabarikiwa, yaani furahi, sema say asante, kazi yako njema.
inaondoa vitambi.
Lakini leo hatubarikiwi, wa bodaboda wanategeana madawa, wanaangushana wao wenyewe
Kingoa Syrup ni dawa bora
sababu ya wivu. Utaki kuona mwenzako ameinuliwa, utaki kuona mwenzio amebarikiwa, jicho Ili waje.
Pata suluhisho.
Alafu unasema siku nikifa naenda mbinguni, unaenda jehanamu.
Yote
Mwana mwenye hekima utapenda mwenzio akiinuliwa, akiuza hapo unafurahi.
Ni habari njema.
Lakini leo tuna roho ya kutu.
Kutengeneza na kuuza dawa za kisuna na asili.
Shetani waga afanikiwi, hana kitu, ana roho ya kutu.
Safi
Atang'ang'ana, mganga, nipe dawa, naenda kumwangusha yule jamaa.
Dawa
Yaani nipe dawa, naenda kumfungia yule mama kwenye biashara yake. Unamfungia wewe ni nani? Biashara amepewa na Mungu. Siku moja utakula mtama wa Yesu Kristo. Waendelea kucheza kwenye biashara za watu.
inatibu gauti, kuvimba
Wainulie, mwambie ubarikiwe. Mungu anapenda tuwe na hekima, anapenda tuwabariki wenzetu, wafurahi. Ukisikia mtoto wa jirani ameshika nafasi ya kwanza, unasema asante Mungu. Ukiona mtoto wa mwenzio amebarikiwa, amenunua, amejenga nyumba, unafurahi. Lakini leo ufurahi, unamuua mtoto wa mwenzio.
Inatibu kijiji,
Unafikiri Mungu anapendezwa na takataka kama hizo?
inatibu watoto
Mwache mwenzio auze, hiyo nayo ni dhambi. Mwana mwenye hekima hufurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
safi anayo dawa
Mzigo wa mamaye ni shetani
zaidi ya chupa
aliye ndani, yule anayekupa kiburi na hasira.
inaleta heshima ya ndoa.
Hulali, hulali, hulali.